Mzee wangu. Mzee. Samahani mzee. Samahani kidogo mzee wangu. Mzee, habari za mida tena?
Safi tu. Vipi?
Salama mzee wangu. Mzee, ni kuhusiana na lile swala langu la kodi. Mzee, najua nimepitiliza miezi 2 sasa. Lakini mzee wangu naomba tu uendelee kunivumilia. Mambo yangu bado hayajakaa sawa. Ila kuna hela ambayo nimeitega sehemu, kama itakaa vizuri, mimi nitakuletea tu.
Kwa hilo wala usitie shaka kijana wangu. Mimi naelewa vyema harakati za utafutaji jinsi zilivyo.
Sawa mzee wangu, mimi alikuwa ni hayo, tunashukuru sana.
Haya.
Haya baba, asante sana.
Haya, nashukuru.
Haya.
Naomba unipatie nazi moja hapo.
Ah, mzee Dibozi. Naona unatoka sokoni mzee wangu. Naonekana umetekwa ndugu yangu. Hata huko nyumbani naonekana vyombo unaosha.
Sasa kwa taarifa yako, hayo yote uliyozungumza ni kweli, lakini yanakuhusu nini? Bo, Waswahili bana na mifumo yao dume. Sasa mlitaka nisipomsaidia mimi mke wangu kwenye majambo kama haya, nikamsaidie nani? Au ndio mnataka atoke toke nje we akutane na vijana wakamia show wafunga vifurushi? Kesho na kesho kutwa mseme mzee Dibozi shughuli hana, vijana wanamsaidia, si ndio? Bo.
We mwanaume wewe.
Naam.
Nimekuagiza nyanya, mbona unaniletea nazi tena?
Hivyo kumbe hizo nyanya eh?
Nazi.
Kumbe nazi eh?
We, uzao unakujia vibaya wewe. Hivi hujui kama umekuja na nazi hapa, si ndio?
Wallahi nakumbuka kabisa kuwa umeniagiza nazi.
Nyanya.
Nyanya. Lakini sijui imekuwaje mpaka nikafika pale nikaishia kununua nazi. Do.
Haya ndio ufanye urudishe sasa, uniletee na nyanya fungu moja na ile change, maana ndo nategemea kufanya matumizi mengine.
Chenji gani tena jamani? Chenji si hiyo nimekupa?
Hiyo umenipa 1000. Mimi nilikupa 2000 uniletee nyanya za 500. Na hiyo bukujelo iliyobaki uniletee kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hapa bado 500. Upo?
Nipo.
Haya ufanye upesi basi, maana mwenzio nje ishafanya sifa huko tumboni.
Shikamoo baba.
Maraba za kutwa.
Nzuri tu.
Sawa.
Jamani, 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 dunia imekwisha. Siku hizi watu ushirikina kweupe, hakuna hata wanachokihofia. Lo. Hatari. Gadisa mme wangu, nakwambia tu humu ndani tuame.
Kwa nini unasema hivyo?
Mwenzangu humu ndani sasa hivi uchawi umekuwa sio siri tena. Mambo nje nje.
Eh?
Kuangiwa nje nje, na ndio maana riziki zetu zimekuwa ngumu. Kula yetu haieleweki, mambo ni tafrani.
Hebu tuende taratibu. Nani mchawi na nani anawangiwa na nani? Ukipepeta mdomo kama hivyo, mimi nakuwa sikuelewi.
Baba mwenye nyumba yako
kawangiwa na nani?
Naona kama unielewi. Baba mwenye nyumba yako mzee Dibozi Mwanga.
Kivipi?
Nimepishana naye hapo nje, ana bonge la nazi mkononi, saizi ya kichwa chako. Limeandikwa Kiarabu kwa wino mwekundu. Unaambiwa yuko hai hai, anawahi kwenda kulipasua njia panda hupo. Sasa Rabi toba, sijui safari ile ndio ya kwenda kunifunga mimi kizazi, maana kama riziki zetu tushafungwa kitambo tu mume wangu. Ndio maana tufanye maendeleo yoyote zaidi ya kumtafutia yeye kodi tu. Kitambi kimemjaa ndi na amezidi kudidimia chini. Na yule mkewe mwenye sura kama kinyonga mjane anazidi kunenepea na tumbo tu na makalio kwa roho zao mbaya.
Mimi wananikera wachawi wakubwa waliopitiliza.
Gadisa baba.
Naam.
Dhumuni la kikao hiki ni kama alivyokueleza mama hapa, na kubwa zaidi ni kukuomba sana kijana wangu, muhame hapa nyumbani kwangu na mwende mkaishi kwingine. Na kuhusu hiyo kodi ya miezi miwili ninayokudai, wala usijali, nimekusamehe kabisa, tena kiroho safi.
Gadisa babangu, tumeishi vizuri sana zaidi ya miaka 5. Lakini ni miaka 2 tu tangu ulipooa ndo yanatokea haya. Hivyo nakusihi, huko muendapo kuishi kwenye majumba ya watu, ongea vizuri na mkeo, achunge mdomo wake.
Baba, mama,
Abe,
tumeishi kwa muda mwingi sana mimi pamoja na nyinyi. Hatujawahi kukwazana hata siku moja mama yangu. Moyo wangu unaumia sana kuona nyinyi mnaingia kwenye simanzi na kupata ghadhabu kwa sababu yangu mimi na familia yangu. Naomba mnisamee mama, nisameeni.
hapana Gadisa, usimpigie magoti binadamu mwenzio. Nyanyuka ukae babangu. Kaa tu kwenye kiti, naamini yataisha. Kuwa na amani mwanangu, sawa eh?
Basi nisamehe mimi mamangu.
Hapana, usipige magoti, nyanyuka ukae.
Haya mamangu, haya.
Mume wangu, wasamee tu watoto.
Sitaki kusikia huo ujinga.
Ah, mume wangu, hao ni vijana ambao bado wanakuwa, akili zao zinaendelea kujifunza mambo mapya kila siku.
Mambo mapya haya, mambo gani ambayo toka shuleni mpaka leo bado wanajifunzaga tu?
Lakini baba sitorudia tena mimi.
We kelele wewe. Komwe kama goti la Shomari Kapombe. We mpaka makamo hayo bado unajifunza. Unajifunza nini katika maisha? Tena ngoja nikuulize, kati yako wewe na bustani za shule, ni nani ambaye alikuwa anakaa nje kipindi bado unasoma?
Lakini mume wangu, samehe 7 mara 70.
7 mara 70 yote hiyo. Mimi 2 mara 2 tu siwezi. Naanzaje kumsamehe mtu anayenizushia mimi uchawi? Maana amekosa adabu.
Mwa.
Nidhamu.
Mwa.
Utii.
Mwa.
Heshima. Niwasamehe wanangu.
Mzee, tunashukuru sana.
Mnashukuru nini? Mnashukuru nini? Yaani mimi nasema hapa nyumbani kwangu sitaki kabisa utovu wa nidhamu. Na naomba leo leo tuzidishe na tudumishe amani, upendo pamoja na mshikamano.
Mwa.
Sawa wanangu, mmenielewa eh? Nimewasamehe, kuweni na amani.
Sawa mzee, sisi tupo ndani.
Ndani? Ndani kwangu mimi? Mnaenda unawazushia watu wazima uchawi.
Mama, rudi upesi, kimenuka huku.
Uchawi. Wewe unaujua uchawi wewe? Tena nakwambia ye.
Mwa.
Uchawi pekee katika maisha wanangu ni kupenda na kupendwa, na sio ilizi na matunguli. Haya, ni boost tena na hapa mke wangu.
Mwa. Haya, twende ndani mume wangu.
Haya mke wangu. Jamani nimewasamehe.
Asante baba. Mshtuko.
Ha? Kuda dadeki cha Uruguay hicho.
We, tuliza mpua wako uliotuna kama mabibo ya kusini.
Jamani mme wangu.
Nishakukataza siku nyingi mambo yako ya kipuuzi puuzi hayo.
Najua baby, sitofagia uwanja, naomba nikatazame japo kidogo tu kabla kijafika mbali.
Takuzaba makofi.
Lakini Gadisa mme wangu, ulisema kabisa kabla hujanioa utanipenda jinsi nilivyo. Lakini leo hii nimeingia kwenye maisha yako, unaanza kunipangia pangia tu vitu vya kufanya. Ah.
Nipo tayari kumwacha huyu kibonge nyanya halafu nikuweke wewe ndani, kwani mimi ujinga nataka?
Eh?
Ah ah.
Baadaye basi mke wangu eti.
Bye mpenzi.
Aya. Mwah. Aya, bye.
Mama.
Abe.
Kwanza habari za saizi?
Salama.
Umeshinda salama mamangu?
Ndiyo, nimeshinda salama.
Mapigo yako ya moyo mamangu, kwanza hapo sawa sawa?
Ndiyo mwanangu.
Blood pressure yako mama ipoje?
Iko sawa sawa. We Brian.
Habe.
Upo sawa sawa kweli?
Nipo sawa kabisa mamangu, hata nipewe habari gani nitaendelea kuwa sawa. Ila hofu yangu ni kwako, ukichukulia jinsi mwili wako ulivyokuwa mkubwa, ukawahi kuanguka kama gunia la simenti. Watu tukapata kesi tukaanza kujutia maneno yetu hapa.
Briana mwanangu, mbona sikuelewi? Una shida gani? Mbona maneno yanakutoka hivyo?
Kwanza umetoka wapi muda huu?
Mimi nimetoka hapo mtaa wa nyuma shuleni.
We, niambie koma.
Kwa nini?
Mke wa ustazi Shehe Dibozi Manuva umetoka shuleni?
Ah, Briana bwana, hem niambie ulichotaka kuniambia.
Ah, shoga yangu, nihakikishie kwanza hili neno. Utaweza kulihimili?
Ah, nitaweza bwana. Wewe unafikiri mpaka kufika umri huu nimehimili mangapi?
Ni kuhusu baba.
Mzee Dibozi?
Ndiyo huyo huyo.
Kafanyaje?
Katoka hapa na bonge la zigo shoga yangu, kiuno kama nyigu. Mimi nipo zangu humo ndani nasikia watu wanaondomola chumba cha pili huko shoga yangu. Nakwambia miguno kama yote. Baada ya nusu saa tu mlango unafunguliwa. Nikajua ni wewe mama yangu, leo umeamua kucheza mechi za jua kali na baba. Baadaye kidogo nasikia mlango unafunguliwa. He, ila natoka nje nikusalimie nakuta baba kashikilia bonge la zigo. Cheupe shoga yangu, mi mweusi. Analisindikiza huku anatamba na kwambia. Nakupenda kuliko kitu chochote. Nitaliacha ili tukunyema nikuoe wewe. Hapo hapo akaliachia bonge la busu. Mwah.
Amevaaje huyo mwanamke?
Kigauni cha dark blue kimembana ndi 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 shoga yangu. Basi nikasema sikubali, lazima nijue lile danga kalitolea wapi. Nikafuatilia mpaka kule mtaa tatu kwa mzee Wenge. Kumbe mwenzangu hajamaliza mambo yao kwenye kitanda chako. Upo shoga yangu? Ndani kwako kaondomola na gesti pia kaenda kuondomola. Sijui unanielewa shoga yangu?
Nakuelewa.
Sindano imekuingia.
Haswa.
Haya, habari ndio hiyo shoga yangu. Kae ndani ujiuguze, udugu upo.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, vipi kwema?
Kwema baba, mwanao nina neno limenikaba hapa.
Haya, litapike hilo neno mwanangu.
Hapa sio salama baba yangu.
Sasa wapi kutakuwa salama kwa upande wako? Vipi? Uongezwe?
Muhudumu, niletee soda nyingine.
Ehe. Haya bibie, niambie sasa ulichotaka kuniambia.
Mkeo jana kaenda kwenye Kigoma. Unavyoambiwa kaachia miuno hiyo, twanga pepeta wakasome.
Eh?
Na unaambiwa michezo yote mama anaiweza mpaka ile ya chupa.
We.
Kweli nakwambia, mimi kilichonikera ni vile tu watoto wa kiume walivyokuwa nambambia. Nilikwazika ila nikasema nisiingilie sana mie, huenda ndo maisha yao waliochagua.
Hodi.
Hodi.
Hodi. Karibu, nipo huku. Oh, anko na anti hao jamani, karibuni.
Anti yule kule.
Oya, niambie kwanza chooni wapi, maana nimebanwa hatari.
Kule.
Aya, poa.
Jamani, send off jana tu, leo mnaongozana kama makinda ya ndege. Penzi jipya lina raha yake.
Anti bwana.
Mambo handsome.
Safi tu, nakusikiliza dada yangu.
Nisikize tena unisikize kwa makini. Baada hapo ndo uchague kati ya mimi Brianna niliyechachuka au huyo mkeo mtarajiwa alopooza kama gimbi alolala.
Jésù, ayé mi tèmi bá mi.
Tuliza mtori, nyama ziko chini.
Mbona sikuelewi sister? Hebu nipangilie chapu chapu kabla mambo hayajawa mengi.
Najiona kabisa nimeshushwa kwako kama malaika. Maana nachoenda kukueleza ni ukombozi baby.
Ehe.
Pale mwanamke hakuna.
Nini?
Unaolea masela.
Ni yule nani?
Yule ni mume mtarajiwa wa mtoto wa dada yangu ambaye jana ndo amefanywa send off kikapigwa na Kigoma.
Sasa kulikuwa ni tena pale na mke wangu.
Subiri kwanza anti. Mbona huyu haji? Subiri nakuja. Anti njoo. Nini hiki?
Ehe, najua kinachoenda kutokea hapo.
Nini?
Subiri uone.
Wewe.
Kuda na deki. Sema kimeumana. Kaa chini. Kaa chini nakwambia.
Mtie konzi.
Hebu kaa chini huko.
Ehe, wewe Fisadi Kiwembe, kulikuwa tena na mume wangu chochoroni.
Mimi nafikiri tuanze mwanzo kabisa. Juzi hapa alikuja mdogo wangu ambaye mara nyingi huwa anautana na mume wangu.
Mimi tena, Sky, ngoja nikampokee dogo maana kashafika kituoni.
Unamwahi dogo au unamkimbia mke mwenzio hapa na gubu lake?
Haki anikimbie. Mimi si ndo mtawala bwana, ye ni mwizi tu.
Eti mimi si ndo mtawala, yeye ni mwizi tu. Lo. Niangalie kwanza baby. Eti mimi nimkimbie huyu mwanamke aliyekosa matunzo. Umempausha tu kulivyonipata mimi.
Kwa kweli baby, maana nikimzumu tu hivi namuona yeye ndo anamuonekano wa kukukimbia wewe.
Toba roho yangu. He, cha Uruguay hicho ina maana mambo yashaiva huko. Kwa hiyo kama utakuja, sali hapa. Ngoja mimi ni mwai mgeni jamani.
Ah, wewe nenda tu bana.
Eti nenda tu bwana, sasa nitakukomesha. Baby, naomba basi nisindikize nikampokee mgeni. Alafu nakuahidi utanioa kwa mahali ya shilingi 50,000.
Jamani wapendanao, mimi nafikiri tutakutana shuleni maana mshanichosha na drama zenu. Acheni mimi nijiandae chap chap.
Unaona? Kisha nuna, manake nishamweza.
Kwendeni zenu huko.
Sasa namfunga mdomo na hii moja ya mwisho.
Ipi hiyo?
Baby, ukiachana na huyu mwanamke tipwa tipwa, na kuahidi utanioa bila mahali.
Sasa nakwambiaje, nipo tayari kumwacha huyu kibonge nyanya, halafu nikuweke wewe ndani.
Bwana nisindikize bwana, nyonga mkalia nini?
Au vipi?
Haya mwenzetu, mihondomolo ipi ulioisikia chumbani kwangu na mtaa watatu upi uliowaona wakati dakika chache tu nilikutana nao shuleni?
Angalia huku.
Usijifanye una aibu. Hebu angalia huku.
Ehe. Mimi nachotaka kujua, ulikuwa unamueleza nini mume wangu hapo kona? Naongea na wewe.
Amenishtakia kuwa wewe ni chama la wana, jamvi la wageni, kila mwenye shida zake anamalizia kwako.
Ah, kudadadeki. Yaani wewe nitakufumua.
Tuliza jazba anti.
Mimi nimeitwa mgawani na nimeambiwa kuwa mke wangu ameenda kwenye kigoma cha Uruguay na amekata nyonga kama zote, huku kiuno kawaachia masela, kiuno kawaachia masela. Mimi mke wangu kweli kweli.
Mkiwa uko mgawani, nimepata message ya kuwa umempa mwaliko wa kumnunulia chips kuku ili umtongoze vizuri.
Ha.
Eh? Du.
Lione. Yaani huyu si upoje? Yaani mimi natamani hata
Jamani ye. Naomba mnisikilize. Baada ya mimi kumsikiza kila mtu akatoa ya moyoni mwake. Sasa na mimi naomba niwakabidhi mtu wenu huyu hapa. Mnaweza kuamua kufanya lolote mnalotaka kulifanya.
Nimemchoka.
Mimi nafikiri tumpatie mkong'oto huyu.
Tena kipigo kile cha paka shumu.
Mkimpiga na kumjeruhi huyu au kumuua mtaishia jela.
Basi kama ndio hivyo tumsute.
Ewa, swadakta kabisa.
Aya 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 kidudu mtu. Aya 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 kidudu mtu. Unafitinisha wenzako we ujali utu. Watakula mapema kidudu mtu jiangalie. Watakula mapema kidudu mtu jiangalie. Aya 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 kidudu mtu.
Kidudu nani?
Aya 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 kidudu mtu.
Kidudu nani?
Unafitinisha wenzako we ujali utu. Watakula mapema kidudu mtu jiangalie. Watakula mapema kidudu mtu jiangalie.
Vitu vidogo vidogo vitakutoa. Hey! Mambo vidogo vidogo vinakuendesha mbio. Vitu vidogo vidogo vitakutoa roho. Vijimambo vidogo vidogo vinakuendesha mbio.
Halo halo.
Wewe
Haya kidudu mtu. Haya haya kidudu mtu. Unafitinisha wenzako we ujali utu.
Watakula mapema.